Kwa wale student ambao walikuwa wakisubiri majibu yao ya form 6, basi tayari majibu yao yameshatoka. Wapo ambao wamefanya vizuri, wapo wengine ambao walienda shuleni kukua. Na kati ya watu ambao wamefanya vizuri, Steve Nyerere wanaye pia akiwepo. Ameona share na sisi hilo jambo kwenye Instagram kupongeza watoto wake na kusema kwamba amefuata akili zake. Kama ulijua umeona mengi duniani, basi ndugu yangu bado bado tena bado una safari ndefu sana. Clip hii hapa ikimuonyesha Steve Nyerere akiwapongeza watoto wake.
Watu wale ambao wamewapongeza watoto wangu Lisa na Alex. Mimi sina mengi zaidi ya kusema Alex na Lisa ni njia, na niwapongeza watoto wote waliofanikiwa kufika malengo wa Tanzania. Elimu ndio msingi wa maisha, maarifa ndio msingi wa maarifa, na juhudi ndio msingi wa juhudi. Nichukue nafasi hii kuwashukuru Watanzania wote waliowapongeza watoto wangu, na bahati nzuri zaidi wameniheshimisha, wamenipa heshima ambayo mimi sikuitegemea.
Ni jambo zuri kwa sababu wamefanya vizuri, waliwekeza muda wao, akili zao pia kwenye masomo. Kuna cha kujifunza jamani. Kuna baadhi ya mastaa wanalea watoto zao yani kama vile, yani sijui nisemaje, mtu anashindwa kumkea mwanae kwenye swala la shule linapofika, anamwacha afanye vile ambavyo yeye anafanya. Kuna wazazi kama kina Steve, kuna wazazi kama kina Shilole ambao wamewalea watoto wao vizuri, pia wamewafundisha jinsi gani wanawatengenezea njia ya maisha. Alafu pia kuna wazazi pia kama Kajala ambao wanawafundisha pia mwanae jinsi ya kuishi. Ni jambo zuri sana. Mastaa wengine wana cha kujifunza ambao watoto wao bado wanakuwa. Inabidi waweke akili zao kwa watoto zao, waambie kabisa ni waachane na masuala ya mitandao, kwa sababu ndio ambayo yanapoteza watoto. Steve watoto wake hatujawahi kuwaona na skendo zozote mitandaoni, mara hivi mara vile, hata siku moja. Tena kuna mwingine usikute ndio alikuwa hawajui kabisa, yani sasa hivi ndio kaja kuwajua kwa sababu amewawekea misingi. Maisha ya usuperstar ukiwa unaishi, sio lazima familia nzima jamani mjulikane. Akishajulikana mmoja inatosha, au wengine wanabaki nyuma spika wanasikiliza midundo, lakini sio kisa mama star au baba star na watoto pia mnataka muwalee hivyo hivyo waishi kwenye maisha kama ambayo nyinyi mmepitia. Inabidi mtoto wako mfunze awe timamu, aekeze akili zake kwenye masomo, asome, ajue kabisa elimu ndio ambayo itakayomkomboa. Na hata kama elimu haijamkomboa, yani hajafanikiwa kupitia elimu kwenye maisha yake, basi kuna kitu fulani hivi anakuwa nacho kama msomi. Kwa sababu bwana, kuna tabia za wasomi afu kuna tabia za Kiswahili. Shule ina raha yake, hata kama hujafanikiwa kupitia masomo, lakini kuna vitabia fulani vya ajabu ajabu hivi unakuwa kidogo unavikataa, yani vinakutoka. Tofauti na mwenzangu mimi uliisha 4B, yani wewe mtu akikuchokonoa kidogo pia ushapayuka. Elimu ina raha yake. Baadhi pia ya wazazi jamani, wajifunze kupitia kwa watu wengine na wengine waelewe, sio kwamba kila mtu akiwa anajulikana basi watoto wake watafanya mambo tirigivyogo, watayabananga. Hapana, watoto wake wamefanya vizuri kwenye mitihani, tumpongeze kaka Steve kwa sababu tunajua kabisa hayo yote ni malezi yake ndio alofanya mpaka sasa hivi watoto wake wamepiga hatua sehemu moja, wamefanikiwa kimasomo. Mwenyezi Mungu atawajalia sana. Amesema waliomba dua hivyo, yani mambo ni mengi mno tena sana sana sana. Kubwa tu tumwambie hongera kwa watoto wake ambao wamefanya vizuri kwenye mtihani, waangalie hatua za mbele zaidi. Hii hapa ni Lokoma TV, usiache kusubscribe channel yetu, kucomment, kulike pamoja na kushare kwa mmoja kati ya sisi.